Bwana mtazamaji, kwa mandhari unayoyaona hii ni Sheikh Amri Abeid, eneo ambalo dakika 90 za moto zitapigwa kati ya mnyama Simba akiwa ugenini dhidi ya Coastal Mangush Wagosi wa Kagusa Ndima. Lakini ile mbele yangu ndani ya Sunday Mbeti ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mwanachama, anakwenda kutuambia namna ambavyo kapata kiburi cha kuvaa jezi ya Simba wakati wa shughuli ya Coastal. Bwana, jina lako nani master?
Bwana, jina langu naitwa Saidani Simba kutoka Simba Burudani. Mimi ni mwanachama wa Simba na Simba Burudani.
Simba Burudani hapa Arusha.
Simba, tawi la Simba Burudani, moja kati ya matawi bora kabisa Tanzania hii ni Simba Burudani.
Mnapatikana wapi Arusha kubwa hii?
Tuko Usa.
Usa River.
Usa River ndo tunapatikana pale.
Sasa wasio burudani, si ndio?
Burudani, yani sisi ni burudani tu.
Leo Coastal Union wako uwanja wao nyumbani hapa. Wamewakaribisheni nyinyi wageni kutoka Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza 2-2 unakumbuka? Leo mnao tena. Nini ambacho nakiona kwa Simba yako baada ya kuwa mchezo wa nyuma tumetoka sare na Azam FC 2-2?
Ninachokiona kwa leo, yani hakuna miujiza mingine zaidi ya kupata ushindi, kwa sababu hawa jamaa tulicheza nao, tulitoa nao sare ya 2-2, na hata ile sare ya 2-2 sio kwamba tulitoa nao labda ni uwezo wao, labda walituzidi pakubwa au sijui ilitoka, yani mojawapo ya mechi ambazo kuna muda mnaweza kujua, kuna muda unaweza ukacheza vizuri na ukashindwa kupata matokeo. Tumetoka kupata mechi sare na Azam juzi. Ile ndo mechi ambayo imetengeneza mazingira magumu kwa Coastal Union leo kufungwa, kwa sababu angalau ile mechi tungeshinda leo kidogo, hata angalau Coast kidogo akapata ahueni kidogo ya kupata kujitetea, lakini kwa matokeo yale ndo yanasababisha Coastal Union kwenye uwanja huu hapa anakuja kuungua. Na kama mnakumbuka, Coastal Union hajawahi kutoa sare wala hajawahi kupata hata ushindi kwenye uwanja huu. Coastal Union ashakuja miaka ya kutosha kucheza na Simba hapa. Kuna mwaka alikuja alipohama Tanga, uwanja sio ulikuwa umefungiwa, tukampiga goli 7 hapa. Simba ile akina Dilunga, akina Molstone, Simba ile Simba dume sana ile. Simba 2021 ile nadhani wenyewe mnakumbuka. Coast alikuja hapa tena tukampiga tena. Yaani hapa Simba hajawahi kuja hapa wakatoa sare na timu yoyote. Simba amekuja hapa Arusha, mechi zote ambazo amekuja hapa tumewapokea vizuri, tumewasimamia vizuri na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa leo Coast ajiandae tu kwa maumivu. Yaani hakuna miujiza mingine, hakuna chochote sijui atakachokipata zaidi ya kufungwa. Kwa hiyo Coast leo ameingia pasipo ingilika, ameingia choo cha kike leo.
Bwana, jina lako nani?
Bwana, hapa naitwa Isa Kindege kutoka Simba Burudani, A Town Chuganistan.
Swali lako lifuata hili hapa.
Ndio.
Nyuma mwiko anaongoza kwa tafuta pointi ngapi?
Unajua
Jana kama bwana mtu 7 hizo.
Tofauti ya pointi 4.
hapa mimi naweza kusema ni tofauti ya pointi 1.
Hajacheza.
Ukiona mtu anaongoza ligi ujue kuna mwingine hajacheza. Sawa? Hapa ni hivi. Litakalotokea lolote, piga ua garagaza. Simba tunahitaji matokeo kwenye timu zote ambazo ziko mbele yetu, ambayo ikiwepo pamoja na hao nyuma mwiko.
Nataka nikuulize swali jepesi. Tayari wako juu Watanzania wa jadi klabu ya Yanga, na jana wamemrarua mtu goli 3-0 pale Mwanza, Pamba Jiji, familia. Sawa. Sawa. Mbio za ubingwa, ndoto zenu za ubingwa kama Simba mlivyokuwa mnaongea mara nyingi kwamba mnataka ubingwa huku mnajenga timu. Unaiona inaweza ikatokea Simba yako ikaongoza ligi na kuchukua ubingwa kwa msimu mpaka sasa, kwa hali inavyoonekana Yanga gari limewaka huko la kwako hili.
Okay, unajua brother, sisi mimi nataka kuambia kwa sasa hivi tuko tunajenga timu. Tunajenga timu kwa sasa hivi ndio tuko phase ya 4, bado phase 2. Sawa? Lakini hapo kwa wakati wote tunapojenga timu sisi kama mashabiki, matamanio yetu sisi tunataka tuone tukichukua kombe. Sisi tunajenga timu, tunahakikisha tunachukua kombe. Kwa sababu gani? Ndio kwanza tuko phase ya pili, lakini angalia moto ambao unauonyesha. Hatutaki tujue nini kitakachotokea mbele, hatutaki tujue chochote. Ila tunajua sisi ni kwamba tunafanya vizuri, na ndio maana hata katika ngazi ya kimataifa sisi tunafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Na pia naomba niongeze moja.
Ukiwa unaongeza
Umeuliza swala la kuhusu ubingwa. Mimi naamini ubingwa uko kwenye mikono yetu sisi. Yaani hatima ya ubingwa tunao sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi ninachoamini tarehe 8 sisi ndio siku yetu ya kutangaza ubingwa. Kama tutashindwa kuwafunga, na maana ni sisi wenyewe. Lakini mimi naamini tarehe 8 tunababua, na tukishababua tukimpiga na Dodoma kile kipolo, sisi tunakuwa juu kwa pointi hizi. Hizo pointi 2 bro. Kwa timu zilizobaki zote watazitafuta. Na mimi nakuhakikishia bro, utachukua namba yangu hata kwa ajili yake utaniambia. Simba tunachukua kombe la shirikisho. Simba tunachukua FA. Simba tunachukua ligi. Tunapiga treble ambayo haijawahi kupigwa Tanzania. Hiyo treble ya maana ambayo sio ile treble sijui unachukua FA, unachukua ligi, sijui unachukua na mapinduzi.
Hiyo ni treble ambayo unachukua ligi, unachukua FA, unachukua kombe la shirikisho. Kwa sababu naamini nusu finali tunaenda kukutana na Zamalek. Zamalek tunampiga kwa Mkapa, tunaenda kumaliza naye kule kwake finali.
No, Almas.
Hiyo Almasi tushamaliza huyo, tushamfuta huyo.
Finali mnapiga na Zamalek shirikisho mnachukua.
Nusu finali sisi tunakutana na Zamalek. Sababu naamini Zamalek anaweza kumpiga Stellenbosch. Mimi Almasri simhesabii. Kwa sababu Almasri mimi naona kama wakina Azam wao, wakina Gwambina, lakini mimi mtu ambaye namfikiria ni Zamalek na naamini Zamalek nusu finali. Yaani mimi binafsi, yaani mimi kama mwana Simba pekee, mimi nishajiwekea kwamba sio mimi tu, tulio wengi, tushajiwekea kwamba sisi tushafika nusu. Kwa sababu ile Almasri tayari kazi yake ishaishia pale. Zamalek tunambabua na tutafika finali.
Bwana, mimi nimalize na wewe, nishukuru sana muda wangu wala
Sisi Arusha ndio nyumbani. Muda wowote ukihitaji kuja Arusha, sijui hujui popote, sijui imekuwaje, wewe nitafute mimi, ongea na Jackie hapo, popote mimi nitakuzunguka, popote nitakupeleka.
Leo sitaki kulala matanga, sitaki kulala matanga leo.
Hapa ni nyumbani.